Kwa mtu umeamua ufanye nyumba gym sasa.
Oh. Yaani nimechoka hata.
Umechoka wapi uvivu tu?
Yaani hujawahi kunisikia hata siku moja.
Ah. Yaani unajua kufanya mazoezi wewe. Unajua wewe kufanya mazoezi wa mbele. Chi. Ah, wa mwaka wa mbele kabisa.
Hem, toka bana kuniacha.
Okay. And babe. Nawaza kitu kimoja. Nafikiri nataka nitafute mdada wa kazi ili aweze kukusaidia kazi hapo nyumbani. Mimi sitaki kuona unateseka tena. I don't want.
Gadi, yaani sitaki kusikia hizo habari. Ndio itakuwa mambo ya Husna. Kazi zangu nitafanya mwenyewe, yaani nitachukulia tu ni kama mazoezi, sitachoka mimi. Niache tu kwa hiyo.
Lakini wife, mambo yaendegi mbele na kurudi nyuma. Haya yalishapita. Unataka upate shida tena, si ndio?
Kwa hiyo unaniambia nipate shida, si ndio? Yaani shida zangu mimi ndio furaha yako eh?
Mimi sina maana hiyo, wala sikuombei shida yoyote. Ila nilikuwa namaanisha yani.
Yaani nini Bryden? Nini?
Ah, sawa nimekuelewa. Ila mimi ni wazo tu nimetoa.
Bryden. Kwa hiyo ndio umekasirika?
Sijakasirika mimi.
Haya, njoo basi uniage.
Sitaki.
Njoo bana. Njoo bana uniage. Ndio nini sasa?
Unataka nipake majasho yako. Si umetoka kufanya mazoezi wewe.
Aya sasa. Nenda ukinuka majasho ya mke wako. Uwe na kazi njema mume wangu, nakupenda.
Nakupenda sana mke wangu. Ubaki salama. Bye.
Bye.
Samani, hii simu sijui itakuwa hapa.
Hizi kwa kabisa shukrani.
Habi.
Wewe.
Sasa unatoka wakati tule jana unakula kwanza ndio uondoke.
Ano wife, mimi siwezi nikasubiria mpaka uivishe chakula. Natakiwa kwenye kikao saa hizi na mimi sitaki kuonekana Mswahili kabisa.
Babe, sasa nimepika haraka haraka, unajua ni kwa ajili yako.
Hakuna kilichoharibika. Fanya hivi, umeona hicho chakula cha sasa hivi, vichangania na cha kwangu tena cha kusi. Nikija nakula vyote kwa pamoja. Yeah. Alafu nakumbuka uliniambia kuna sehemu nataka kwenda na marafiki zako, right? Okay, make sure unaenda lakini hauchelewi kurudi. Sawa mama?
Baby, hiyo unajua mimi nishakuwa mtu mzima. Mimi sitaki tena mambo ya marafiki. Sasa hivi ninachojali mimi ni ndoa yangu tu.
Yaani wewe uko unapenda marafiki zako na mambo ya kutoka toka. Ah, umebadilika mke wangu. Hatari.
Babe,
Ah, nini tena mama?
onja basi kwanza chakula changu ndo uondoke. Please.
Ah, okay basi fine. Nenda kalete nionje kidogo.
Usiondoke sawa?
Kweli siondoki.
Nakuona.
Niko hapa siondoki.
Unajua nakuwa kali.
Mm.
Ooh, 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 oh, na, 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 na. Mm, mm. Hivi kweli ulinipenda? Mana naona naumia kila siku mimi tu. Oh, na, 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 na. Hivi kweli ulinipenda ama tamaa za dunia zilikuleta kwangu tu? Oh, na, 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 na. Oh.
Babe.
Umebadilika mpenzi wewe,
Babe.
Umebadilika mpenzi wewe, Naona umebadilika mpenzi wewe,
Wife. Wife. Wife.
Umebadilika mpenzi wewe. Nimekosa nini? Hujasema, hujasema.
Babe.
Kwani kosa nini? Hujasema, sijui mimi. Nimekosa nini? Haujasema, haujasema. Kwani kosa nini?
Babe.
Oh no. Umebadilika mpenzi wewe.
Hi babe.
Ulikuwa wapi?
Hata siko mbali. Nile tu kuchukua kwenye nyumba kutoka kupika.
Lakini wife unakuwaga na nini wewe? Ha? Kama vitu vilikuwa vimeisha, si ungeniambia ningekuja navyo.
Lakini babe sio mbali.
Ndio maana nilikwambia unahitaji mtu wa kukusaidia vitu kama hivyo, lakini umekuwa mbishi. Mimi sitaki bana. Ah.
I'm sorry babe.
Hii isije kajirudia tena mama mtu.
Sawa babe, nimekuelewa.
Hebu hivyo vitu ngakusaidia kupika.
Ah, basi tu wewe tu ukaoga upumzike, nitapika.
Embu lete.
Samahani, naweza nikazungumza na yeye?
Yeah.
Naweza nikakaa?
Yeah, sure.
Naomba nikwambie ukweli. Unajua ni aina ya mwanaume ambaye kila mwanamke anahitaji kuwa naye. Una mapenzi ya dhati sana kwa mkeo. Hii inanifanya nijiulize, yani kwa nini wanaume wengine hawapo hivi? Naomba kujua tatizo linakuwa ni nini.
Na Nini kimesababisha ukahisi kama mimi naweza kukushauri kuhusiana na mapenzi?
Hapana, sio lazima unishauri, ila naomba tu niambie kwa uzoefu ambao uko nao. Nisiwe mwongo kakaangu, mimi nilikuwa naishi na mwanaume ambaye alikuwa hajali kabisa kuhusu hisia zangu. Hasa ninapoona mwanaume mwingine anamjali na kumpenda mke wake, inanipa uchungu sana moyoni, nikiwaza kwamba furaha na amani kumbe inawezekana.
Unajua kwenye hii dunia hakuna mwanamume ambaye ana treatment nzuri kwa mwanamke wake. Na ikitokea umekutana na mwanaume kama huyo, basi ujue wewe sio chaguo lake. Na siwezi nikamhukumu huyo mwanaume wako kwa sababu sijui ulimfanyia nini mpaka akaamua kufanya hivyo. Kwa sababu unajua mwanaume akikupenda sana alafu ukamuonesha tabia ambazo hazifai, huo upendo wake unageuka na kuwa chuki. Kwa hivyo I don't know, lakini iko hivyo.
Nikuongezee maji?
Ah, no, thank you, inatosha. Wife, karibu.
Mbona umeniona ukakimbia?
Hapana, nilikuwa naenda kuendelea na majukumu.
Kamila, inaonyesha dhahiri kabisa ile hali ya wivu inakutesa. Tulikubaliana utaacha hiyo kitu. Sasa mbona unaendelea?
Hapana, wala sio hivyo Evan. Nimeshatoka huko.
Nisikilize Kamila, wewe ni mwanamke mwenzangu, ndio maana ilikuwa rahisi mimi kukuelewa. Sasa hivi unavyoendelea, mimi sasa nitashindwa, maana kazi yako ni moja tu, kuhakikisha vitu vya humu ndani vinaenda sawa. Sasa nakushangaa unaleta mambo mengine ambayo sikuelewi.
Na kuahidi haitajirudia tena, maana mimi pia naelewa sio vizuri mimi kufanya hivyo.
Nafurahi kama umeelewa mwenyewe, sio vizuri, maana mume wangu akiona hivi hawezi kuvumilia. Yule sio kama mimi.
Sawa, nimekuelewa Evan.
Haya, leo una mpango kupika nini?
Nilikuwa nafikiri tupike wali samaki kwa sababu mume ndo anapenda hicho chakula.
Leo mimi ningependa upike tu ugali na mboga mboga nyingi.
Basi sawa, hamna shida, acha nikaendelee kuandaa.
Reza, ulikuwa unaongea nini na Kamila?
Sasa baby, wewe unafikiri mimi na Kamila tutaongea nini kibaya?
Hujanijibu swali.
Okay, fine. Alikuwa anaelezea jinsi gani anavyofurahia mimi ninapokupenda.
Kwa unaniona mimi ni mtoto, si ndivyo? Au nimfuate nimuulize mimi ipasavyo?
Hebu acha kukuza mambo baby. Sasa kwamba unafikiria nini hapa? Alafu kinachokutesa ni huo wivu. Na hiyo tabia yako kunifikiria vibaya utanikwaza.
Wivu eh? Hmm? Sawa. Mimi ninachoona huyo Kamila aondoke. Kama ni kupika mimi nishajua kupika mwenyewe. Sitaki mambo mengine.
Unajua hivi unafanyaga maamuzi yako ya hasira afu hajaikuwa mazuri hata siku moja. Alisema Kamila abaki humu ndani ni nani? Si wewe? Sasa inakuwaje leo unataka aondoke? Nisikilize kwa makini. Kamila aondoke humu ndani. Na nataka umwache mtu afanye kazi yake. Sio kama unanielewa.
Sasa kama hakuna kitu kibaya ambacho mlikuwa mnakizungumza hapa, kwani hutaki Kamila aondoke?
Baby, stop. Hivi ninavyokupenda ukiwa unaniwekea dosari kama hizo unakuwa unanikosea sana.
Hata mimi nakupenda Reza. Lazima dosari zitokee.
Okay, fine. Tuachane na hichi kitu kisije kaleta matatizo ambayo hata hayana maana.
Nakuamini mume wangu. Ni vile sitaki Kamila akuzoee.
I know. Come on. You know I love you.
I love you too.
Yeah. Hey, come on. That's my girl. Go ahead. Better than Daniel. Smile.
Najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkuu mimi, najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkuu mimi, najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkuu mimi, najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkuu mimi, najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkuu mimi, najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini unawaka moto kwa nani uwaga na kesha papa, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkuu mimi, najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa wengine. Asa mkuu mimi, najionea mapenzi mwenyewe, unaoteseka moyo, huwezi amini una penzi kwa